Mchezo kati ya Kenya pamoja na Tanzania umemalizika kwenye kundi ama kwenye grupu C ambazo timu hizi zinapatikana, na timu ya taifa ya Harambee Stars kutokea pale nchini Kenya imeondoka na ushindi wa magoli 3-2. Hivyo Harambee Stars imeondoka na alama tatu muhimu, lakini pia imeweza kuondoka na magoli matatu muhimu. Magoli ya timu ya taifa ya Kenya kwa maana ya Harambee Stars yamewekwa kimiani ama yamefungwa na Michael Olunga ambaye amefunga mara mbili, lakini Johanna Omolo ambaye pia alifunga goli moja, huku magoli ya timu ya taifa ya Tanzania yamefungwa na Simon Happygod Msuva na Mbwana Ali Samatta ambaye alifungia pia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Sasa leo mabadiliko yalikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia TaifaStars, tofauti na mechi iliyopita ama kwenye mchezo uliopita wa kwanza ambao timu ya taifa ilicheza dhidi ya Senegal, naizungumzia TaifaStars. Na kwenye mchezo huo timu yetu ikakubali kichapo cha magoli 2-0. Baada ya hapo watu walimshukia kocha, walianza kumlaumu kocha mkuu wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Emmanuel Amunike, kwa kusema kwamba hakupanga kikosi ambacho kilikuwa ni bora. Ndivyo ambavyo ilikuwa, na lawama hizi zilienda kwa mwalimu, lakini leo ameweza kubadilisha ama amechenji kwenye mfumo pamoja na wachezaji ambao walianza. Alianza golini Aishi Salum Manula golikipa, lakini mabeki walikuwa ni Gadiel Michael, Kevin Patrick, Yondani David Mwantika, Hasani Ramadhani Kesi ambao ndo alikuwa mabeki, lakini viungo alikuwepo Erasto Edward Nyoni, Mudathir Yahaya pamoja na Faridi Musa. Washambuliaji ni Thomas Ulimwengu, Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Happygod Msuva ndio ambao walianza kwenye kikosi cha kwanza. Benchi alikuwepo Metacha Mnata, Aaron Kalambo, lakini pia Filipo Vincent, Ali Mtoni Sonso, Faisali Salum maarufu kama Feitoto, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Himid Mao Mkami na John Raphael Bocco, Adi Yusufu Yahaya, Zaidi Frankie Domayo pamoja na Ramadhani Mandawa ndio ambao walikuwepo kwenye benchi la timu ya taifa ya Tanzania, TaifaStars. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kwenye ushindi ambao Kenya wameipata, kwa maana hiyo kwenye ushindi ambao timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imeweza kuupata, imeweza kuongeza alama, kwa maana kwamba imepata alama tatu kwa mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Sasa tarehe 1 ya mwezi wa 7 itakutana kati ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars dhidi ya Senegal, lakini timu yetu ya taifa ya Tanzania yenyewe itakuwa ikicheza dhidi ya Algeria ambao wao tayari wameshakwisha kufuzu kwa maana ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Algeria ambao tayari wenyewe wameshapata alama 6, huku Senegal wakifuatia wakiwa na alama 3 na Kenya wakifuatia kwenye nafasi ya 3 wenyewe pia wakiwa tayari wamepata alama 3. Timu yetu ya taifa ya Tanzania haijapata alama hata moja mpaka sasa hivi kwenye michezo miwili ambayo imeweza kuicheza, na mchezo ambao utafuata itacheza dhidi ya Algeria. Sasa kwenye mchezo uliopita lawama zilikuwa nyingi sana ambazo zilielekezwa kwa mwamuzi Emmanuel Amunike, na watu wengi ama mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania TaifaStars walilalamikia aina ya wachezaji ama kikosi ambacho alikichagua, kwa maana ya kwamba alikiselect kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal. Wakasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walitakiwa kuanza na hawakuanza kwenye mchezo huo, lakini leo wameanzishwa wachezaji ambao hawakuwepo kwenye mchezo uliopita, na mfumo pia ukabadilika kidogo tofauti na ule ambao ulichezwa kwa mechi ya kwanza. Leo mwalimu alitumia mfumo wa 4-3-3 kwa maana ya mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu. Kiukweli mpira ama mechi ilikuwa ni nzuri sana kwa timu zote mbili, kwa maana ya timu ya taifa ya Tanzania imecheza mchezo mzuri kwa maana ya mashambulizi ambayo waliweza kuyafanya mpaka yakaweza kuzaa magoli ya mapema kabisa ambayo timu yetu iliweza kuyapata, lakini nafikiri kwenye makosa ambayo wameweza kuyafanya wameweza kusababisha ama ikatokea Wakenya wakaweza kutofunga, kwa maana kwamba wakaweza kurudisha magoli yote matatu na wameweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo timu yetu imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, ama kwa aina ya mchezo ambao walikuwa wanaicheza, walikuwa wanahitaji alama zote tatu muhimu, lakini pia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars na yenyewe ilikuwa ikihitaji alama tatu muhimu. Kwa hiyo kwenye mchezo huu ulikuwa ni kama fainali na timu zote mbili zilikuwa zimeweza kupania na kila mtu alikuwa anatamani kuweza kuondoka na matokeo. Kwa hiyo pongezi kwa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ambayo imeweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-2 na pointi 3 ambazo wameweza kuondoka nazo, kwa maana ya alama 3 ambazo walikuwa wakizihitaji kwenye mchezo huo. Lakini pia pongezi kwa timu ya taifa ya Tanzania TaifaStars kwa magoli mawili ambayo wameweza kuyapata kwenye mchezo huo. Kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kufunga, kufungwa, lakini pia kuweza kutoa sare. Hivyo tumepata aina ya matokeo ya kufungwa. Hivyo pia tujipongeze, lakini pia tuwapongeze wachezaji kwa hali ambayo waliweza kujitolea, lakini pia kwa aina ya mchezo ambao wameweza kuucheza. Sasa leo ama kwa siku hizi mbili kulikuwepo na utani ambao ulikuwa ukiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba kati ya Kenya pamoja na Tanzania, wasanii pamoja na watu maarufu wachekeshaji walikuwa wakitaniana kwenye moja na mbili, ni pamoja na Eric Omondi pamoja na Idris Sultani, ambao utani huo ulikuwa umeenda kwenye trend, kwa maana watu walikuwa wakiwafuatilia na kila mmoja alikuwa akijitapa kwamba timu yake itaondoka na ushindi kwa maana ya pointi zote tatu. Sasa mpaka sasa hivi nafikiri kwenye ule utani inawezekana sasa Eric Omondi atakuwa ni mshindi na Idris Sultani atakuwa amekubali kufungwa, kwa maana kwamba amekubali kupoteza, pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa wakitaniana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harambee Stars walikuwa wanasema watashinda, lakini TaifaStars pia tulikuwa tunasema kwamba na sisi tutashinda. Kwa hiyo kila mtu alikuwa akimtania mwenzake kwa ajili ya kuweza kunogesha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuwapa hamasa wachezaji pamoja na timu zetu za taifa ambazo zilikuwa zikipambana. Hivyo nafikiri ni nachokisubiri ni kuweza kuona ni utani gani sasa baada ya hiki ambacho kimetokea, kwa maana ya kwamba baada ya matokeo ambayo yamepatikana, ni utani wa aina gani ambao utarejea kwenye pande hizi mbili. Ni utani, sio kitu ambacho ni serious. Ikumbukwe kwamba Kenya pamoja na Tanzania tuna mahusiano mazuri sana, kwa maana kwamba ushirikiano ambao umekuwepo, ambao tumeunganishwa na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea kimekuwa ni utani na hakuna kitu chochote ambacho kina uhalisia, kwa maana kwamba hakuna uhalisia kwenye vile ambavyo vinaendelea. Mtu asije akaichukulia tofauti ama akavichukulia vitu hivi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikawa ni tofauti na vikatengeneza chuki ama visije vikatengeneza chuki kati yetu. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wawe na roho ya hiyo, kwa maana kwamba wasichukulie kitu ambacho ni serious, kwa sababu ni utani ambao unaendelea. Tusubiri wakati mwingine. Na kwa maana hiyo basi timu yetu ya taifa ya Tanzania inaonekana inaanza sasa kupoteza matumaini kabisa ya kwenda hatua inayofuata, japokuwa kuna nafasi ya best loser, kwa maana ya kwamba timu ambayo itakuwa kwenye nafasi ya tatu. Kuna baadhi ya timu ambazo zitapenya kwa sababu zinatakiwa ziende timu 16, na ukipiga hesabu kwenye timu 16, kwenye kila timu ukitoa timu mbili mbili zinakuwa timu 12. Kwa hiyo kwenye 16 zinakuwa zimebakia timu 4. Hivyo basi huenda Kenya ikapita kama best loser endapo itakuwa ni hivyo, na timu yetu ya taifa ya Tanzania basi inaonekana huenda imepoteza kabisa matumaini ya kusonga mbele, na tujizidi kujipanga kwa ajili ya kuweza kushiriki tena kwenye michuano mingine ama kwenye AFCON ambayo itafuata. Hongera na pongezi kwa timu zote mbili. Maoni yako ni yapi kutokana na matokeo haya ambayo yamepatikana? Andika maoni yako na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. AFCON 2019 ni zamu yetu.